Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa siku ya nne leo, William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kufanya maendeleo kule jijini Nairobi. Lakini katika hii ziara ya William Samoei Ruto, watazamaji wangu, amekuwa akikumbana na changamoto kadhaa na kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika yanamlazimisha yeye kukatiza zile ziara zake na kurudi kule State House ama kubadilisha maeneo ambayo alikuwa anataka kufanya maendeleo. Kuna sehemu ambazo William Samoei Ruto amekuwa akifukuzwa, akizungumza na wananchi wanamwambia ni uongo, wengine wanamheko, hawataki kusikia jambo lolote kutoka kwa William Samoei Ruto. Hawataki kupromisiwa mambo ya kawaida ambayo hayawezi yakatimizika. Na siku ya leo William Samoei Ruto yuko kule kwenye eneo bunge la Lang'ata pale Kibera. Na watazamaji, kuna hii video ambayo nataka niwekee muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule Kibera kwenye lile eneo bunge la Lang'ata. Lakini kwanza watazamaji, nawaomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mimi nimeongea na baba, tumekubaliana ya kwamba hakuna jamii ambaye ni mgeni Kenya, hakuna jamii ambaye ni wakimbizi Kenya, hakuna jamii inaomba ruhusa kuwa Mkenya. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu, jamii zote ambazo ziko Kenya, ni Mungu amepanga tuwe hapa pamoja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu, mimi nimesema ya kwamba hii Kenya inatosha jamii zote. Hii serikali yetu inaweza kubeba jamii zote. Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ingie. Sisi wote tunaweza kuwa katika serikali moja. And that is why I am saying, as Kenyans, I am going to engage all patriotic leaders and all patriotic Kenyans so that we can work together. And I must thank the Honorable Raila Odinga for being the foremost patriotic citizen and leader of our country, accepting to work together with us so that we can have one united country called Kenya. And we can work together because no community is a visitor in Kenya. No community is a refugee in our nation. All communities, by God's design, are in the Republic of Kenya, and it is our duty and responsibility as leaders to work together for the prosperity of our nation, for the unity of Kenya, because we are one people with a common destiny. Watu wa Lang'ata, jameni, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane, jameni, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Basi mimi nawapenda sana kwa sababu tuko na shughuli mingi Nairobi hii, na bado tunaenda kwa shule yenu ya TVET, na bado tuko na mipango ya Lang'ata hii isonge mbele. Wacha nichukue nafasi hii kwanza nimuite gavana wetu wa jiji la Nairobi atusalimie, ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja.
Lang'ata wapi Mbotse ya Mdosi? Sitasema mengi kwa sababu rais amesema yote. Watu wa Lang'ata tunawalombotov, tunawapenda. Juzi tumekuwa hapa tumezindua, jenerali yuko pia. Tumekuwa hapa tumezindua jikoni, watoto wetu wanakula, rais anatutengenezea hapa manyumba. Tunaomba tukae pamoja kama watu moja hapa Lang'ata, si ni kweli? Lang'ata oye! Lang'ata oye! Wamama mpo? Wamama mmesikia vile rais amesema? Hii ujenzi haitakuwa ya wanaume peke yao, pia akina mama wa kupika, akina mama pia wanaweza fanya kazi ya mjengo, si ndio hiyo? Mwisho kabisa, I hope mmesikia vile rais amesema. Ukiona rais amekubaliana na Raila Amolo Odinga ni kwa sababu ya kuleta amani Kenya yetu. The prerogative of unity in our country is immediate, it is necessary, it is for the future of our country. Si ndio hiyo? Nairobi kuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Kuna njaa ya Waluhya tofauti na ya Wakamba. We have more that unites us than divides us. Tukae kama watu moja Nairobi. Sawa sawa. Nimefurahi rais na nakushukuru because over the past few days what you've done for Nairobi is phenomenal. It would have taken so many years. Asante mambo ya soko ya Mugumoini.
Tutakaa na waziri pamoja na Jalas pamoja na MCA tuhakikishe that we can get that market back to the people. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda.
Haya, wacha nimuite MCA wetu kwanza. Wewe bana, kama sema jambo kwa hao.
Asante sana, Your Excellency.
Haya, wapi nduru ya Jalas jameni? Mbunge wetu.
Lang'ata oye! Lang'ata oye! Kwanza kabisa asante sana Rais kufika hapa. Nasikia kuna kitu moja tu haujaongelea, watu wetu wa garage hapa. Your Excellency, hao watu wa garage ndio wamekuwa wakilinda hii shamba for the past 15 years, na wameona kama mjengo inakuja hapa, wanaona ni kama watasukumwa. Tunaomba kama watabaki hapo waendelee na kazi yao, kwa sababu wao ni mahasla kama wewe. Tafadhali wao wacha waendelee na kazi yao. Jogaraje! Garaja! Garaje! Watu wa Lang'ata wanaomba kitu moja, Mheshimiwa Rais. Hii barabara yetu ya Galleria mpaka Crossroad, wanaomba tafadhali kama inaweza kuwa expanded, kwa sababu ukikuja unafika pale Bomas inakuwa ndogo, kunakuwa na jam all the way mpaka Nyayo Stadium. Tunakuomba ututengenezee hiyo barabara. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vijana wetu hapa tunaomba wakuwe part of the 20,000 wenye wanafanya kazi ndani ya Climate Works. Tafadhali sisi kama Lang'ata tunaomba tu chances kama 5,000 peke yake itaingiza vijana wetu wengi ndani ya kazi. Na hapa hapa ndani hapa, kama contractor wetu yuko hapa, tunamuomba.
Na watazamaji, tangu William Samoei Ruto aanzishe hizi ziara zake za maendeleo kule jijini Nairobi siku ya Jumatatu, haijakuwa ni rahisi kwa sababu kuna maeneo ambayo yamekuwa akikataliwa kabisa na mpaka wananchi wanaanza visa vya uhalifu kwa kuwapora wananchi, wanaanza kuwaibia wananchi, na mambo kama haya yamemwezesha William Samoei Ruto kukatiza ziara zake kwenye baadhi ya maeneo bunge pale jijini Nairobi. Na mtazamaji, msisahau ya kwamba sasa hivi William Samoei Ruto bado hajaonekana kutambulikana na kiongozi wowote kutoka kwenye upande wa ODM kwenye hii ziara yake ambayo anaifanya pale jijini Nairobi. Viongozi kama vile seneta wa jijini Nairobi Edwin Sifuna bado hajaonekana kujiunga na huu msafara wa William Samoei Ruto hata baada ya chama cha ODM kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Pia vile vile mbunge Babu Owino hajaonekana kabisa kukaribia hizi ziara za William Samoei Ruto, na mpaka siku ya leo bado William Samoei Ruto hajafika kwenye lile eneo bunge la mbunge wa Embakasi East Babu Owino. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi ziara za William Samoei Ruto na hizi ahadi kochokocho ambazo anaendelea kuwaahidi wananchi pale jijini Nairobi. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.